الحمد لله رب العالمين.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Wewe waweza kumuona mtu alhamdulillah ana maisha mazuri yake na aenda kujitafutia dhiki, mara ghafla apatwa na nini? Na maradhi. Unaona haya maradhi mengi ya siku hizi haya yanawapata watu, ukichunguza makini utakuta kuwa ni mambo kama haya yanayosababisha. Kwa mfano maradhi ya kisukari, pamoja na kuwa yana sababu zake, na pia katika sababu zake zinazosababisha wataja madaktari ni hizi dhiki zaweza kumpelekea mtu mpaka akapatwa na maradhi ya kisukari. Mimi namjua sahabi yangu mmoja alikuwa afanya kazi kampuni fulani, na yeye ni kama accountant, aika pesa yani, na ni mtu mwaminifu sana. Siku moja wakazuka maauditor wale wameletwa na kampuni fanya kazi nchi za Uarabuni, kukasemekana kumepotea sijui milioni ngapi riali Saudi. Zimpotea vipi bwana? Kila kitu kwenye hesabu. Ile hasira iliyompanda, yani kama ambaye kumwambia yeye si mwaminifu katika kazi yake, asema mara naanza kusikia mkojo tu pale pale, kila sana nenda chooni kukojoa, nikirudi nenda chooni, kumbe ndo mwanzo kupatwa na sukari siku hiyo hiyo. Kisha ile auditor siku ya pili akija sema ninakosea hesabu iko sawa, hujaelewa bado, ashapatwa na maradhi. Ile dhiki tu iliyompata pale, na ni jambo la tia dhiki kweli, yeye wajua kila kitu kiko sawa, kisha mtu aje kwambia siku ya pili kuwa ilikuwa nkosewa, kila kitu iko sawa. Asema ile dhiki iliyonipata pale ndio ilikuwa sababu siku hiyo hiyo ya mimi kupatwa, basi ilikuwa yatafuta sababu tu, basi ndio ikawa sababu. Kama vile wengine ufurahi mpaka wapatwa na maradhi hayo. Kwa jamaa akaambiwa basi wewe hii ndio nyumba yako, basi serikali imeamua hapa ipitisha barabara itakulipa, kisha ikakutajia pesa hata akilini haingii. Sio mfahamu. Nyumba yenyewe labda milioni 2, sasa hapo utalipwa milioni 100. Hapa utalipwa milioni 100. Mimi wewe nenda basi ama karatasi, nenda kasaini, hii hapa pesa zako, cheki chukua nenda. Mwana mtu ngoja kidogo, nasikia kidogo mkojo mkojo hivi nenda chooni. Ndo huyo. Wako watu washapatwa na maradhi kwa namna hii. Yani ule mshtuko alioupata, subhanallah, hii ndio dunia ilivyo. Maisha mafupi, kwa nini mtu ajitafutie dhiki ya akhi? Maisha mafupi ya akhi. Kaa tulia, muabudu Mola wako, kaa na utulivu. Kuna mambo mengine mpaka uyaachie ndio wewe upate utulivu. Na sasa hivi naweza kusema haya yatokea sana. Mtu amemkopa mtu pesa, mara ghafla nilipe bwana, amtia huko akimtoka. Na wakati alipokuwa yomkopa alikuwa mzuri sana, sikuwa amemtia tilia riba na billati hiya ahsan, amfanyia wema, na mtu akamgeuka. Sasa mfanye nini mimi? Huyu wewe ukimwona sura zake, mwanzo kuna watu ukienda kwake ukimwambia bwana zile pesa zangu mvipi, ukamwona yukuangalia kisha angalia juu kisha jikuna kuna hivi, huyu akulipi huyu. Ajikuna kuna ndevu huku mara jikuna kuna kichwa, huyu hakulipi. Sura zake tuzionyeshe huyu halipi. Watakia nini yake kujitia dhiki? Halipi huyu. Eh bwana, ikiwa utazipata hizo pesa ndipo kuzipata wewe, toa kwenye kichwa chako. Kuna mambo mengi ya kufanya. Wasumbuana na mtu hakulipi. Sijui muelewa hivi. Kwa sababu wewe waishi na dhiki na pesa nzako ulizozitoa, waishi na dhiki na mtu ambaye mwenyewe habariana na wewe. Basi tutalipana kesho. Kesho kuna mambo mengi wewe wahitajia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mema na maovu watu watabadilishana. Mwachie au msamehe haswa, ndio upate utulivu zaidi. Kwa hivyo mtu bwana apunguze kujipa uzito nafsi yake taratibu, usijitie dhiki. Saa nyingine ukipatwa na dhiki nenda kala skirimu. Na kabisa hata kama mtu mzima nenda kachukua skirimu ule, potelea mbali. Twenda wapi kwani? Kale chocolate haswa. Ufurahi roho yako ya nini? Beba beba dhiki katika moyo wako, jitia maradhi bwana. Ya nini bwana?
Haina haja ya akhi. Maisha yenyewe mafupi, kisha wewe ataka maisha yako miaka mingi iwe katika dhiki. Kuna watu waingia katika mpaka maradhi ambayo sasa hivi yameenea inaitwa depression. Ukimwona mtu azungumzi yuko hivi tu. Wengine wallahi ishikashavu hivi basi ndio yuko hivyo siku nzima. Yuko hivi tu, hana raha. Ya nini ya akhi, ya nini? Ukimuuliza ni kitu gani, ni haya haya mambo ya kutiana dhiki za kidunia basi. Abeba dhiki, abeba dhiki, akiambiwa neno kidogo abeba dhiki. Na pengine yule mtu ndio yuwataka, yule aliyemuudhi ataka awe hivyo au dhiki. Sasa wewe ndio muonyeshe wasema mpaka uchoke. Mimi yule yule hata habari sina. Kukuta masikio nda zako, fanya mambo yako. Kwa sababu haya mambo ukiyabeba katika moyo wako yatafanya yale maisha yako mafupi yazidi kuwa mafupi. Si kuwa miaka itapungua, waishi na maradhi na dhiki.
Wama hadhihi.